Nimekuwa nikipata maswali na nimepata swali hapa siku ya leo.
Naam,
Hivi ni kwa nini vijana au kijana unapomshirikisha fursa ya biashara na hataki kuwa mmoja wa wale ambao wataweza kubadilisha maisha yao kupitia fursa hiyo?
Jumamosi hapana. Naam, naam. Sawa sawa.
Na hili swali limekuwa likiulizwa mara kwa mara. Sasa mimi nitaenda kulijibu kama hivi. Ni kwamba kijana anaposhirikishwa fursa ni kwamba kutokana na mfumo wa maisha aliyokulia unaweza kumfanya yeye asiweze kuona fursa ile ina maana katika maisha yake. Na sababu kubwa inayowafanya vijana wengi washindwe kuchukua fursa katika maisha yao ni kwa sababu hawana malengo.
Ah,
Usipokuwa na malengo, hata fursa ipi mpya inapokuja katika maisha yako huwezi ukaichukua.
safi.
Na kumbuka, fursa huwa haiji mara mbili, na inapokuja katika nafasi ya kwanza, basi tambua haitokuja katika upande wa pili. Na ndiyo maana vijana wengi hawafanikiwi kwa sababu hawana malengo. Kama utakuwa na malengo, fursa yoyote inapokuja katika maisha yako, wewe kama kijana una uwezo mkubwa sana wa kuichukua ile fursa na ikaweza kubadilisha maisha yako.
Kweli.
Ila kama hutokuwa na malengo, basi hutokuwa na uwezo wa kufanikiwa katika maisha yako. Kwa hilo swali ningependa kulijibu katika namna hiyo. Ninawasaidia vijana, ninawasaidia watu mbalimbali kuweza kuboresha na kutengeneza maisha yao kutoka katika mfumo wa chini mpaka katika mfumo ambao ni tofauti.
Eh, sawa.
Wewe kama unatamani kuwa mmoja wao, unaweza ukanitafuta au ukaandika tu nipo tayari, ili niweze kwenda sambamba na wewe na kukusaidia.
Kwa mimi hicho niliinsist ili tusije tukaingia kwenye swali ambalo umejibu na zako zimejibika na hazijatoa majibu, ndio maana mimi nilikurudia wewe ili tuhakikishane ni.
Ni Professional Business Coach Jackson. Karibu sana niweze kukusaidia.